Pineapple ama unakula black au vipi bana? Kinyamwezi taratibu unavuta na huu ndo wakati, unaelewa bwana. Na leo ndo mwanzo wa weekend au vipi bana? Ijumaa mwisho wa wiki, mwanzo wa wiki nyingine tena au vipi bana? Kinyamwezi kabisa. So wakati napiga piga story na nini na nini, nikaambiwa Climax Bibo is right here, is in the building out here. Nikasema yo man, what a guan bana, inakuaje? Haiwi kinyonge hivyo bana.
Mbona haiwezekani?
Unajua ukimtaja Climax Bibo unaongelea mistari.
Haiwezekani, unaongelea mistari.
Sasa KG unafeli nini? Umeshasikia kwamba ukimtaja Climax Bibo?
Unaongelea Bibo la michano.
Aya, ladies and gentlemen, today is gonna be aya, mimi sielewi. Yani leo ni siku ya hatari sana. So kwa wewe ambaye unasikiliza Crown FM 92.1, wewe ambaye unatazama pia live kwenye YouTube au vipi bana, kupitia Crown Media Live, na wewe baadaye utatazama live kwenye TV kupitia Crown TV. Huyu hapa Climax Bibo naye ameibuka humu ndani. So, hey, let's go now.
Yo, yo, Talanta boy baby.
Climax, hey, Climax, Climax, Climax.
Yo, yo, Talanta boy baby.
Let's go.
Yo, yo, Talanta boy baby.
Hey, yeah.
Yo, yo, Talanta boy baby. Yo, yo, Talanta boy baby.
Yo, yo. Yo, yo.
Yo, yo, Talanta boy baby.
So on.
Yo, hey, yo, 1 2 3. Kwenye biti kama hivi fanya namna hii, rhymes kama hizi kabisa zenye bidii, naweza sa kuchana chama chizi wakati mimi ndo yule ambaye freestyle sifikiri, nikitema kama hivi uweze kupata AC ndani umu ndani kuna baridi AC, wengine wanasema Bibo wewe sana uko free, freestyle zako za hakiri kabisa bidii, asa una sizi rap kama hizi kabisa mpaka una barizi, unasema kabisa hapa ni saa hizi, ujamaa na balaa nafanya haraka kaka kafanya kwa mtaa kina kinukisha na nawakilisha ngoma kama hizi kabisa utajidundisha, hata ukijaribu kunifananisha nitakuonesha kabisa uweze tu kufika.
Hey. Ndio. Hey. Hey. What's up? Hey. Woo. Hey. Mm. Hey. Hey. Mm. Mm. Ndio. Hey. Hey.
Moto huu ni mbaya, moto huu wenyewe mnaitaga fire, mimi ni vampire, sis niko sawa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Hivi nazidi tu kuteleza, nazidi kuwaelekeza wengi wasiojua mikato inajitokeza.
Mm. Woo.
Naweza freestyle mpaka ukanipongeza, tena ukasema mchizi wewe unakuweza, na wanaojifanya wanajaribu kufanya hapo unawatawanya, usiwape mwanya, watafute kama paka na msaka panya, waoneshe kabisa mchizi we una uwezo, wasitake kudandia mistari kidezodezo, wako chini kama vile mlegezo, na kwenye nawapa maelekezo, na unavocheka unaonyesha kidokezo kwamba nifuate jinsi we mchizi unacheka na unaeleweka, humu ndani nafanya mambo hujanieleweka, na wateka na watandika utadhani mkeka, ngoma ziko full kabisa zinapendeka, hawawezi kufuata kifuata wamepotea, niko on air Crown FM ndo napepea, vitu vingi kama bahari ninaogelea, freestyles kama hizi watu wengi hawajui kukubali ndo hawataki, na mimi nawapanga kama nyama ya mishkaki.
Hey. Hey. Mm. Ndio. Hey. Whoa. Hey. Ndio. Mm. Woo. Mm. Ndio. Hey. What's up? Okay, hold on, hold on, Climax. Time yetu inakimbia sana. Noma sana. Zimepigwa freestyles nyingi sana kutoka Climax Bibo. Nilikuwa nashangaa nasema, mbona leo mbona hujaja na pipi?
Wagwan.
Shida nini au zimepanda bei?
Time.
Time. Sasa pipi si dukani tu hapo Climax.
Yaani wakati nataka kuiconnect pipi na mitikasi yangu, bana ndo jamaa nawasiliana na ndo wewe uko wapi? Namwambia hivi unaweza ukaamini kwa sababu mimi na kibegi changu kina hizo pipi.
Yeah. Oh yeah. Okay.
Yes. Kwa hiyo hicho usimuona sina kibegi hapa, lakini mara zote huwa na hicho kibegi ndo kina hizo package za mapipi.
Yeah, imekuwa. Mm.
Mimi napenda pipi brother.
Unapenda pipi.
Proper kabisa, yani plain yani. Yani wewe kama una mind kwamba mimi Bibo nakula pipi basi mimi mwenzako ndo mitikasi yangu.
Okay. Kwa hiyo na inabidi sasa hivi tutengeneze pipi za brand yako.
Pipi za Climax Bibo, yani Climax lollipop vipi hapo?
16 mbona umeangalia unafikiria
Unajua kuna ile big bomb.
Big Bomb.
Sasa nikawaza big Bibo, yani Bibo fulani hivi la pipi na nini.
Tena unaweza tukaenda mbali zaidi tukaweka paka pipi zenye ladha sasa ya Bibo, inatafuta ladha ya Bibo inakuwaje, alafu ndo zinaenda kwenye pipi.
Umenielewa sijui? Umeongea kwamba
Bebe zako vipi? Bebe vipi?
we Bibo vipi? Umesema pipi ni swala ambalo wago nalipangilia kwenye majambo yako yani ya siku zote na vitu kama hivyo.
Ya mitikasi yangu ya.
Nini kiko behind? Nini kina inspire Bibo anakuwa na pipi na vitu kama hivyo?
Kila mtu anakuwa ana target zake. Mimi na target zangu na mambo yangu ambapo as soon as possible utagundua kwa nini Bibo alikuwa anatembea na pipi.
Okay.
Yeah man.
Kuna vitu vinafanyika.
Kuna vitu vinafanyika.
I like that, I like that, man.
Yes.
Oh yeah.
Bwana, tuko na Talanta Boy.
Taranta Boy, tuna almost kama dakika kadhaa hivi kwa sababu inabidi tu connect na dunia.
Yes. Why?
Time yetu imekimbia sana na unajua watu vitu leo vimekwenda hivi mputa mputa.
Ndio. Okay.
Michano lazima atupe, lakini Bibo proper.
Okay.
Sasa wewe ni moja kati ya watu ambao unazungumza wazi kwamba wewe ni mkali wa freestyle na unatamani watu mnahitaji kubattle kwenye freestyle waje, yani wewe unawakaribisha, kitu ambacho mimi napenda.
Of course, yeah. No. Mimi sitamani watu waje kwa ajili tufanye battle. Hapana, mimi nataka watu wa freestyle wawepo kwenye industry.
Wewe unatamani? Oh yeah.
Yaani swala la freestyle lisionekane kama tu kitu ambacho cha kawaida tu, yani mtu hata usipokopo nacho poa. Basi katika hip hop kuwa nacho hata kama ukipatii vizuri, uwe nacho hata kama cha dakika 2, yani kusudi mtu anayekuwepo mtaani anataka kuingia kwenye game aseme kabisa da, mimi najua kurap, najua kuandika, lakini kumbe pia natakiwa nijue na freestyle, ajifunze pia freestyle kusudi culture ya freestyle isipotee.
Yeah.
Mimi naipenda na naitukuza kwa sababu ndo imenitoa.
Okay.
Yaani mimi kitu ambacho yani sasa useme utangazaji umenitoa, alafu anatokea tu mtu anasema kwamba utangazaji sio lazima, ni nani kama unaweza kupiga kelele unaweza kuwa mtangazaji.
Yeah. Sasa mimi nakuja kwenye kitu kimoja. Juzi hapa tulikuwa na Wiz MP, alikuwa na freestyle hapa hatari sana.
Ndio. Ndio, ndio.
Alikama akapiga simu moja kwa moja hewani.
Ndio.
Akasema bwana, kama kuna mtu yoyote anaamini yeye anaweza, anamweza Wiz MP, mimi naweka 20 million, milioni 20.
Ndio. Ndio, ndio.
Bana, uko tayari kushiriki kuonesha kwamba bwana, kwa sababu freestyle ilikutoa wewe?
Mimi no. Mimi niko tayari kushiriki kama jaji.
Kwa nini wewe kama jaji?
Yes, yani mimi no nakuwa kama jaji kwa sababu ngoja sana, ngoja nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na wakati wewe mwenyewe ulikuwa unasema pia Mex Cortez hakuwezi kwenye freestyle.
Unajua kuna kitu hapa watu wengi wanakikosea. Mimi nitasimama kama jaji kwa sababu ya kutoa mwongozo wa wale wanaofanya. Yaani wewe huwezi kusema mimi nataka nijaji kitu fulani alafu wewe huwezi kukifanya. Kwa hiyo maana yake hata yule mshindi utakuwa hujui kama ameshinda au hajashinda, kwa sababu wewe hicho kitu anachokifanya yule wewe ukijui. Kwa hiyo mimi nilishaikuwa jaji kwenda kumfuata Rayvanny Mbeya na akashinda freestyle hapa Dar es Salaam. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nasimamia pale kwa sababu freestyle yangu mimi nilitoka kwenye freestyle nikaja kuwa jaji wa freestyle, alafu pia najivunia kwa sababu nimemtoa Rayvanny kwenye freestyle.
Maana ndogo ya Bibo ni kwamba yeye ni pro tayari kwenye swala la freestyle.
Ndio. Tayari.
Kwa hiyo Wiz MP sio level zake.
Kwa kama no, yani haiwezekani kabisa. Kwa kama Wiz MP yupo pale, waje madogo wengine, nani umesema Alikamwe ameandaa milioni 20.
Yeah.
Milioni 20 ya Alikamwe safi kabisa kwamba jamani tunatafuta king wa freestyle Dar es Salaam. Wande wakajiandikisha watu. Jaji atakuwepo nani, atakuwepo Climax Bibo pale, atakuwepo fulani. Kwa hiyo mimi sasa ninaposimama kuwakaribisha wale MCs wanaokuja kufanya freestyle, DJ ananipa beat na waambia jamani, ninachotakiwa kukifanya hapa ni hiki ninachokifanya mimi.
Tunafanya hivi.
Sio mimi tena Bibo nishindane na Wiz MP, haiwezekani.
Kwa hiyo wewe level yako ya watu wa kushindana nao au kubattle nao ni watu kama kina Mex Cortez.
No, sipo, no, sipo kwenye level ya kushindana. Unajua watu wananikoti vibaya. Mimi sipo kwenye level ya kushindana na mtu bato. Mimi nipo kwenye level ya kusema hivi, kama we uwezi kitu fulani sema siwezi. Usiseme unaweza. Unaposema wewe unaweza, mimi ndo nitakuja nitakwambia basi wewe mfanya nisikie. Kwa nini? Kwa sababu ukikosea au ukienda tofauti nitakwambia sasa haipo hivyo.
Sasa unafikiri kinachowafanya watu waone sasa kwamba bana Climax labda na Mex wanataka kubattle ni kipi?
Ipo 1 2 3. Ni kwa sababu mimi baada ya kuongea kwamba sijawahi kumuona mchizi akifanya hicho kitu, sawa ndio ukaibuka mjadala, yeye mwenyewe akaibuka, haiwezekani, hajawahi kuniona mimi nikifanya hiki niki, akaanza kuposti vile vitu. Nikasema oh, kumbe anafanya, ilikuwa issue simple tu. Bana mimi naweza nikafanya si ni hivi. Kwa hiyo mgogoro umeanzia hapo. Kwa hiyo nikasema mimi nikaona kwa sababu mtu sijawahi kumuona akifanya, nasema hawezi kwa sababu sijawahi kumuona akifanya. Yaani ni sasa mimi sasa hivi nikwambie hivi, mimi ni bondia. Wewe utaniambia naweza kupigana?
Hatujawahi kuona kwenye ring.
Sasa hujawahi kuniona nikipigana?
Nataka nisikie opinion ya Bibo.
Ungesubiri amalizie kidogo tu, maliza hapo kidogo.
Yaani hujawahi kuniona nikipigana. Kwa hiyo huwezi kunibebea bango kama Bibo anajua kupigana. Utasema tu hawezi, si unaelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kumuona mtu akifanya kitu fulani. That's why nikasema hawezi kufanya. Kama anaweza kwa level ya kwake yeye, ila atakapokuja kusema anaweza kwa level ya kwangu mimi, hapo utakuwa uongo.
Shida itakuwa hapo.
Yani shida itakuwa yani hivi viwango vinazidi. Kuna mtu anajua, kuna mtu anaweza. Mimi najua kwenye kuweza nimetoka. Yeye anaweza akawa anaweza, lakini kwenye level ya kujua huko sasa ndo nipo mimi, ambapo mimi najuana na watu wanaojua na wajua. Yaani huyu anajua, huyu anajua, huyu anajua, alafu kuna huyu anaweza, huyu anaweza na huyu anaweza, alafu kuna mtu hawezi kabisa, ambao hawawezi.
Kwa hiyo Mex yuko kwenye level gani?
Ya kuweza.
Mex yuko kwenye level ya kuweza, sio kujua.
Ya kuweza. Sio kujua.
Do.
Okay. Twende kwenye swali lako.
I like that, man. Nataka nisikie opinion yako Bibo. Mwana hip hop kitambo kabisa, way back.
Ndio. Yeah.
Jay-Z anatamani ingekuwa ni wish yake na nguvu yake, basi swala la battle angetoa miongoni mwa nguzo za hip hop.
Ndio. Ndio. Angeitoa.
Angetoa kabisa, kwa sababu anakuambia sasa hivi kinachotokea ni kwamba kama tukiwa hivyo na Bibo, tukiwa na sijui Max, badala ya mashabiki kuwa wote wa Bibo wawe wa Max, wa Max wawe wa Bibo, wanajikuta wanakuwa na teams na vitu kama hivyo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hapendi support.
Unajua, no, unajua, iko hivi, ukisema bato ni kitu kingine kabisa.
Yeah.
Yaani hata mimi mwenyewe pia naweza nikasema sio nzuri bato. Yaani kwamba kwa sababu ukisema bato manake ni pa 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 kama malani, yani bato ni malani, kama malani.
Yeah.
Kwa hiyo it depend na utakavyojisikia kwa wakati huo. Umeelewa? Ila bato zinaleta chachu kwenye stage. Yani bato huwa nzuri stejini. Yaani tamasha la hip hop alafu kuna freestyle battle pale katikati. Unasimama huku, mnasimama huku, mic inaangushwa chini. Ile raha ya battle ikogo tu stejini, haipo mtaani. Yaani eti sijui redioni hivi tunafanya battle, hamna raha ya battle redioni. Ila kwenye stage raia huku nyuma mtiti, battle linapigwa pale kama sisi tulivyokuwa tunafanyaga zamani. Ah, ile hatari ile wewe.
Kwa hiyo this track maana yake hauzi support pia kama unahitaji stage into pale.
This track sasa ni kitu kingine tena umekisema.
Okay.
Yaani kwa sababu this tracks ni studio hiyo. Ume arrange. Mimi bana sipendi 16 anachokifanya. Naenda naandika natoa. Kama unaweza utajibu. Kama huwezi kausha. Ndio maana hata yani diss haziwezi kupotea. Na kuna mtu anaweza kusema diss ya direct na kuna mwingine pia anaficha, kwa sababu kama hivi ukisema mfano mimi nasema mimi ni mkali kuliko marapa wengi Bongo. Marapa wanaingia lakini naona na longolongo, hawana hata mchongo. Nikaleta hiyo ngoma, mnapiga mpigi?
Tunapiga.
Mtapiga sio? Lakini ni diss pia.
Si marapa wakali wanaita longolongo. Na marapa akiamua kuchane wewe.
Sasa yani kwa inanoga, yani inategemea tunaona unataka kujisifia vipi kwenye kudis kwako, unajisifiaje yani.
Haya, Climax Bibo bana, shukran sana kwa hiyo time, na kiukweli time yetu imekimbia sana kiukweli.
Sema hii case naitaka tena, hii case naitaka.
Haina shida, tutakupatia time yetu.
Case naitaka.
Tutarudi kwa ajili ya kuja kuconnect na dunia.
Yeah.
Bibo, shukran sana kwa time yako na naamini tutafika pazuri. Lengo ni kujenga game.
Of course lengo ni kujenga tu.
Oh yeah.
Yeah.
Bado tuko hapa ni Crown FM
Yani isionekane game ni rahisi, yani kwamba okay wewe upo tu nyumbani unaweza kuchana ukaingia, sio kweli.
Kenya Mwezi.
Sio kweli.
Haya.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.